We Justini.
Wow.
Ni nini sasa unafanya lakini? Unashtua hivyo.
Mambo.
Halafu nitabigije Justini bado unaendekeza mambo yako ya kipumbavu. Lakini Justini wewe mbona ukui lakini?
Sikiza, sikiza.
Hebu niachie huko.
Samahani. Nzuri sana. Nashindwa kujizuia kiukweli. Moyo wangu unaniumiza sana nikikuona.
Mimi ni mke wa kudai, sio vizuri kunijia kwa nyuma kunikumbatia bwana. Mimi sijapenda hata kidogo. Sijapenda Justin.
Tatizo ni moyo. Yaani mbona unanikasukuma sukuma hivi na kuwaza wewe muda wote.
Yaani Justin ndio tunaanza wanawake kabisa, ni ndio tunaanza wanawake. Sasa mimi kunishika hivi ndo maana yake nini yani?
Basi samahani kama nimekosea.
Sijapenda, yani sijapenda.
Ah, okay, fine.
Justin!
Mume wako anakuja. Kwa heri.
Nimekumisi sana jamani.
Hata mimi nilikumisi sana. Ulikuwa wapi?
Nilienda huko. Sasa unajua mambo mengi, nenda kwa ndugu yangu.
Nilikuja kwenu lakini kakako yule alinitibua, alinifukuza kama mwizi.
Wewe usiniambie.
Kakako anazingua kichizi.
Kwa sababu hakufahamu ndo maana.
So ulikuwa unaelekea wapi?
Samahani kwa hilo. Naenda hivi mara moja.
Ah, okay. Sasa sikiliza. Mimi na pia kuna sehemu nakwenda, lakini ningependa baadaye nikupigie simu tukutane. Bye.
Bye.
Ah, okay.
Haya. Kaka, shikamoo.
Jambo. Safi, kwema. Leta habari.
Afu kaka,
Naam.
mi kwa kweli sijapenda ulichofanya.
Nini tena?
Kuna mgeni wangu alikuja hapa, lakini mwisho wa siku ulimpa maneno ya karaha. Mi sijapenda.
Ni nani?
Justini. Justini ni mchumba wangu kaka.
Gift. Kuwa na akili. Mchumba wako mimi na taarifa naye gani hapa kwamba mchumba wako? Ashawahi kuleta barua?
Utajuaje kama ndo alikuwa amekuja kuleta?
Sawa. Isitoshe dada yake alinifuata. Wewe unaharibu mapenzi ya yule mchumba wake. Yule ana mchumba. Wewe ndo unamharibia. Dada yake Justini ndo alikuja kunifuata.
Uchumba gani? Mbona sina taarifa kama Justini ana mchumba zaidi yangu mimi? Na najua niko mimi tu.
Kuwa muelewa ninachokwambia. Unaharibu mapenzi ya watu.
Kaka,
Hawataki wenyewe, familia haitaki. Kwanza usiniletee upumbavu kabisa kuniambia yule mchumba wako.
mimi silitambui hilo. Najua mimi niko peke yangu katika kwa Justini na hao siwajui. Sasa unavyoniambia hivyo nashangaa. Kwa kweli nashangaa sana. Nimeshachoka hata hivyo. Hakuna kitu chochote ambacho naongea unaweza kunielewa.
Naomba usinipigie kelele. Usiwe mjinga wa kimapenzi. Yule ni mchumba wa mtu. Familia haikutaki. Sawa bwana. Kwanza siku zote hizi ulikuwapo wapi? Mimi nikirudi sikuoni.
Mi nipo.
Nini?
Nipo. Ukija unakuta nimeshalala.
Hakuna swala kama hilo.
Hata hivyo mimi siwezi kusema ukanielewa.
Hebu toka bwana.
Kila kitu nakuaga tu ni ugomvi kaka. Kuna siku ambayo ulishia kunielewa hata siku moja.
Hii shida ishakuwa shida hii. Pumbavu mkubwa. Ndio maana rafiki yangu Lindunga alichoma nyumba kwa sababu ya Kunguni tu. Mimi nitachoma nyumba hii kwa sababu ya malaya, mke wangu malaya, dada yangu malaya. Wa nini niishi nao mimi hawa? Sefu mwanao mali.
Ustazi. Na saa hizi kwema tusijui za kwako. Sasa ustazi, mimi ni yule mdada niliyekuja siku ile kwako ukanipa ile dawa kwamba nimtilie mume wangu kwenye maji na nyingine niweke katika mto. Ehe, ndo mimi. Sasa ustazi, mimi mwenzio hapa nimevurugwa, yani hata sielewi kitu gani kinachoendelea. Sijakosea masharti. Ile dawa mimi niliiweka kama ulivyonielekeza na yale masharti nilifuata kama ulivyonielekeza. Niliweka katika maji na nikakoroga mara 7 kama ulivyoniambia. Nikaenda kupeleka maji bafuni. Sasa kilichotokea ni kwamba mume wangu kipindi anataka kwenda kuoga bafuni, kuna mpangaji mwenzetu ambaye tunakaa naye. Huyo ni mkaka tu mwenyewe, ni mkaka ambaye yeye hajaoa. Sasa kumbe akawa na haraka zake. Alivyokuwa na haraka akamkuta mume wangu anataka kuingia wapi bafuni. Akamuomba, bwana, mimi naomba blaza nioge haraka haraka maana ninachelewa kazini. Mume wangu naye akamwachia yale maji. Akaacha yale maji, yule mkaka akaingia bafuni kaoga. Ndiyo kayaoga, yani aliyeoga yale maji sio mume wangu, ni yule mkaka ambaye tunakaa naye hapa nyumbani. Sasa mimi kinachoniumiza ustazi, yule mkaka sasa hivi ameanza kunipenda mimi. Yani ninaona kabisa dalili hadi anaanza kunisumbua, sina hata amani. Ustazi, naomba tunisaidie, yani naomba niko chini ya miguu yako ustazi, mimi nitafanyeje? Na kati mimi lengo langu lilikuwa ni mume wangu. Sasa mimi huyu kijana mimi hata nilikuwa simpendi wala sina tesi naye. Sasa mimi naishije jamani? Naomba nisaidie ustazi, naomba nisaidie kaka. Yaani nakuomba. Sawa. Ndio. Nitashukuru sana ustazi. Yaani utakuwa umenisaidia mimi na maisha yangu, kwa sababu mimi maisha yangu sasa hivi yako hatarini. Sawa ustazi. Basi sawa, mimi ngoja niweke ratiba zangu sawa. Nitakuja ili ujue jinsi gani ya kunisaidia, lakini bila msaada wako mimi siwezi chochote. Yaani mimi sasa hivi akili yangu ishafika mwisho. Aya, uwe na kazi njema. Aya, asante.
Shoga.
Jamani.
Haya, wapi tena?
Shoga wangu anatoka nenda hapo mitaa kati. Karibu za siku.
Wewe tena kiguu na njia shoga yangu. Yaani mimi nakuja kwako tupige story wewe na unatoka.
Tatizo shoga wangu unakuja bila taarifa. Lakini akijaribika kitu karibu basi ndani.
Sasa kama unatoka mimi ndani sikai.
Basi unakaa kidogo unatia baraka na wewe jamani.
Mimi mwenyewe na haraka. Sasa kama unatoka mimi tena naweza kukuchelewesha. Tukae hapa tuongee kidogo.
Jamani.
Ushawaka tena nianze kukuchelewesha.
Mambo tena sasa hizi unajua kuhangaika sasa hizi. Niambie.
Nina la kusema shoga yangu. Sina hata la kusema.
Sasa za siku.
Za siku nzuri.
Maisha yanasemaje?
Shoga, maisha tunaisha kuchi kuna kucha maisha naye.
Sio kupendeza huko.
Shoga yangu, mwenzio nina majanga.
Majanga gani tena maana wewe uishii majanga.
Shoga, nina majanga, nikikwambia nina majanga, nina majanga haswa. Upo? Shoga yangu mwenzio bwana, mambo tunajua sisi wanawake tena bila kujiongeza tena hatuwezi.
Ndio.
Sasa nikaenda kwa ustazi mmoja. Huyo ustazi ni mtaalamu anasifika.
Nikae vizuri kwanza nisikie vizuri.
Upo?
Imekuwaje tena?
Sasa kama unajua mambo ya wanaume zetu wa siku hizi bila kidogo kumchanganya changanya akili hatulii. Shoga kaenda kwa yule ustazi.
Ndio kweli.
Yule mimi tena hea hea. Nikamwambia ustazi nataka ile dawa kumtilia mwanamume wangu atulie. Upo?
Ndio.
Na sasa hivi mwenzangu lazima ujiongeze. Yule ustazi naye hata kanipa dawa, nikamtia yule mwanamume katika maji. Upo? Shoga, ile dawa tena mimi kumtilia mwanamume katika maji. Kilichonikuta Kwani ile dawa kaioga mwanamume wangu? Yale maji shoga kaoga, kuna mpangaji mmoja hivi tunakaa naye mle ndani. Na kijana anaitwa Justin. Shoga yangu siku hizi sijui imekuwaje, maana mimi nimemtengea yule bwana maji nikasema niende dukani mara moja nikamnunulia nini vitafunwa. Kumbe yale maji bibi wewe kaoga yule huyo mvulana huyo Justin. Mimi narudi tena yule bwana hajaoga.
Tuma umeabananga mama.
Mambo
Poa. Meseji zako nimeziona. Fanya chochote unachojisikia. Wewe si mwamba, yaani unanikomandi mimi. Sasa unapohitaji kuja mimi siji. Sio, umenielewa?
hivi kipengele, unajifanya una vipengele vingi sana eh? Kama jina lako, si ndio? Sasa sikia, wewe unasema hutokuja, si ndio? Jua kabisa nitakuja hadi kwa mke wako, hadi nyumbani kwako. Yaani sitomwogopa mke wako wala wewe. Sikia nikwambie, huwa nikitaka langu sipendi lifeli hata siku moja.
Sasa imekuwaje?
Sasa shoga kilichojiri, yule bwana kaanza kunipenda. Unajua anaonyesha mapenzi shoga yangu. Yaani shoga yangu unaona nimevurugwa kichwa, yaani nimevurugwa kweli.
Uso umeabananga vibaya. Kwa hiyo Justina anakusumbua sasa.
Sasa wewe shoga yangu ile dawa sasa na yule ustazi anasema mimi ndio mtaalamu, watu tunajulikana mimi ni nani. Na yule ustazi sifa zake zinajulikana. Akikupa dawa shoga bwana hatoki. Sasa yule bwana shoga ndo kaniganda. Shoga kila ninakwenda haitoshi, kuna siku anifuata bafuni. Sasa shoga hivi niambie mimi nitakuwa salama kweli?
Mbona mtihani huo?
Shoga napokuambia nimevurugwa haswa, nimevurugwa haswa. Yeah.
Haya, kwa hiyo sasa unafanyaje?
Na naposema shoga yangu juzi tena jana ndo nikampigia yule ustazi nikamwambia kama mwanzo nimeshabananga mambo huku. Yale maji kaya kuoga kijana mmoja na sasa ndo ananipenda mpaka yani mpaka sasa naona mimi sina hata amani.
Sasa kasemaje?
Akanambiaje? Basi wewe tafuta muda ukishakuwa una nafasi njoo ili nione jinsi gani ya kukusaidia. Ndio hivyo hapa nitafute tu muda wangu mimi niende, lakini kabla hata niende naanza kushoga yangu labda na ushauri wote anaweza kunipa mwezi hapa sasa sielewi.
Nasikia sasa nikwambie. Wewe msikilizie ustazi wako. Ukiona bado mambo hayaeleweki, shogangu na mtaalamu.
Ha?
Na mtaalamu yuko vizuri.
Wewe usiniambie.
Nitakupeleka.
Eh?
Nakwambia nitakupeleka. Mimi nakwambia shogangu nina mume wa mtu huyo. Unajua kaniganda?
Eh? Hamida usiniambie ndugu wangu.
Ana baya nakwambia. Ndio nakwambia hivyo. Yaani wewe msikilizie ustazi wako, ukiona mambo hayasomeki wala nini, mimi unakuja pale mimi nakupeleka.
Hamida shoga, unajua nitashukuru, unajua mwezi mambo yamenifika hapa.
Yuko vizuri sana siku zote, nitakupeleka shoga yangu. Do, pole.
Shoga natembea najichekesha lakini nina mawazo. Tuachane na hayo. Mwenzio mtu wa majanga. Na lingine shoga ndo limeikaa hapa.
Haya, lipi tena ile anaambia na hiyo?
Shoga kuna kidudu mtu. Shoga kuna kidudu mtu mwanamke, shoga wangu anajifanyia yeye ndio bingwa kubeba mwanaume za watu.
Sasa sikia, kama hautokuja jua kabisa natimba nyumbani kwako. Sitomwogopa mke wako wala sitoiogopa nyumba yako. Alafu mke wako si alinijia na kisu nyumbani kwangu na akataka kunichoma, mume wangu ndo kanigombelezea. Sasa sio muogopi mke wako wala sikuogopi wewe, yaani nakuja kukuharibia nyumbani kwako.
Sikiliza. Umeongea, nimekusikia. Lakini unachohitaji wewe hakiwezi kutimia. Na hiyo sehemu unahitaji ambayo unasema nije, siwezi kuja. Nimeshaongea na nimemaliza.
Kakwambia nani kwanza?
Mimi ndo naongea.
Wewe, ila sio mimi.
Yeah.
Yaani unahisi kwamba nitaitikia sana hilo swala unaloongea? Unachukulia wepesi sio? Unanichukulia poa eh? Au unaona nakuongopea?
Amua unachoweza.
Wewe si unaondoka? Sasa utaona siku ya leo nitachokifanya. Yaani utakiona. Hutoamini nakwambia.
Anaitwa huyo msichana anaitwa Sokita. Shoga yangu ni anamsumbua mume wangu hatari. Yaani kashaingilia ndoa yangu ile kidudu mtu, mimi kiasi kwamba sina tena raha na ndoa yangu. Nishaongea mimi mpaka nimechoka. Upo. Kuna siku shuleni nienda kuanzisha valangati baa, nikamkuta amekaa baa amejiachia, nikaanzisha ugomvi, lakini bado hasikii.
Kwani unajisahau sana? Kwani uniambie matatizo kama hayo? Mimi ndio napenda mambo kama hayo.
Ah, nisiwe
Yaani wewe ni kumbidilisha tu huyo shoga yangu huyo.
eh? Basi humo humo.
Avuje.
Shoga yangu mimi nataka na mimi nipeleke huyo mtu wako ni yani nataka nimfanyizie mbaya yule.
Hai, nitakupeleka.
Lakini mimi naomba tuachane nalo.
Nitakupeleka shoga yangu hata usijali.
Kwa sababu mambo ni mengi. Tuachane nazo na yule Sukita. Kwanza ni dili la kwangu, sheli malize ile la kwangu ndio nitamshughulikia huyo bibie.
Basi haina mbaya shoga yangu, nishakusikia.
Sasa lazima nianze na moja moja. Mwenza bado limenivuruga.
Wewe msikilizie huyo, ukimsikilizia ustazi wako mambo hajachiki, mimi nakupeleka.
Mbona utakuwa umenifaa udugu wangu?
Mapema tu.
Mimi na wewe tena.
Nitakupeleka hata usijali. Ah, tuende shoga yangu, naelekea hapo, sinajua mjini tena.
Haya twende. Wenzetu mnaoishi mabachela, mnatoka tu muda wote.
Sasa shida gani sasa hivi?
Hapa urudi usirudi hata uulize.
Ah, nauliza.
Changamoto yani sikia kwa mtu.
Mimi ndio maana sitaki hata mambo ya ndoa. Bora nibaki kuwa single hivi. Bora sitaki hata hizo pressure.
Sasa shoga, ona kituko.
Nini tena?
Ukiona kile kituko shoga, ndio yule nilikuwa nakuhadithia yule.
Mtu mwenyewe ndio yule.
Shoga ndio yule yule ananisumbua mimi kwenye ndoa yangu. Hivi kweli? Twende. Na leo akileta fyoko fyoko shoga yangu.
Twende shoga. Yaani hata usijali, yaani ndio mambo ninavyoyapenda mimi.
Namzibua. Nakujua shoga kwenye swala la ugomvi.
Twende.
Wewe rudi huko. Mbona unachukua namba za watu uogopi? Au unafanya kitu gani ukijichoma na kitu gani?
Sasa uko unaenda hapa kati njia ipo huko.
Mbona unapochukua namba za watu mama unajiachia huogopi? Unatuogopa sisi tumekuwa simba.
Kwanza shoga yangu. Huyu ndio anakuchukulia mwanaume huyu.
Ndio huyu shoga. Nilikuwa nakwambia kile kidaka ndio hiki.
Sasa mbona mwanamke mwenyewe hata kufikia hata kidogo shoga yangu?
Namba kwa hizo nywele. Sasa leo ndo yani
Wewe ndio dada kuchukua wanaume za watu eh?
mbona leo nimepata mzimana mimi.
Hem, geuka tukuangalia vizuri. Mtizame yale manja yake aliyopaka kwenye nyuso. Sasa ana uzuri gani mwanaume wako na mume wako jamani?
Shoga ndo huyu.
Ana uzuri gani kukuzidi wewe mpaka akaenda jamani?
Bora maana mimi shoga nikwambie mimi nishachoka. Yani huyu sasa namwangalia tu. Na huyu siku yani huyu nishafanya kila kitu lakini bado hanielewi. Bora tena nisaidie shoga wangu maana na mimi ndo kabisa. Na kesho nilikuwa nakwambia.
Shoga yangu huyu dawa yake huku kumzidisha huyu. Ndio dawa yake huyu. Wewe si ndio dada kuchukua wanaume za watu? Sasa safari hii unakwambia umeingia cha kiume. Si unatuelewa?
Una yani kitu gani wewe unajikuta hodari kitu gani unakaa pembeni?
Hem kwanza Isa, hem kwanza tulia, unaenda wapi? Hem rudi hapa, hem nishikie. Wewe ulikuwa unamchekea, tulia kwanza.
Eh bwana.
Tulia, umepandisha shetani au? Hem kwanza pesa.
Nini lakini huyu mbabe?
Nini kuhusu nini? Huyu hujaniona shemeji yangu.
Mimi nishakwambia mimi yani mimi mwenyewe unajua mimi na mashoga zangu yani wewe siku tukikuamulia yani tunakupoteza dakika mbili tu.
Isa hiyo. Shika shoga yangu.
Shenzi sana huyu.
Hiyo hela umekuta shemeji yangu.
Sasa tu hapo mimi siingilii ugomvi namwachia shoga yangu. Sasa tukiingilia wote basi ndio mwenyewe ulivyo tunakumaliza sasa hivi.
Sasa sikia nikwambie.
Nikae pembeni.
Sikia nikwambie, achana na yule mwanaume. Unaelewa? Achana na mwanaume. Yaani ukijifanya unaendelea kuwa nawe, kitakacho kutokea usije ukatulaumu. Kaa mbali na yule mwanaume.
Kwa hizi laba shoga yangu ndo ajikute yeye pisi.
Unatuelewa? Ana upisi gani bwana huyu?
Oko!
Vipi tena?
Niacheni basi.
Basi rudi.
Aje nimuone huruma.
Jamani.
Yaani atia huruma unajua. Unajua kuna mtu anakuchukua mwanamume hadi unakutana naye hadi mwenyewe unatetemeka unasisimka mwili.
Alafu nahisi
Lakini sasa unakutana na mtu yani hata kusisimka.
huyu atakuwa anaonga yeye huyu. Huyu atakuwa ndo anaonga huyu.
Yeye anapenda wanaume.
Wewe ndo utakuwa unaonga.
Wanaume masamboy. Sasa yeye mwanamume alivyokuwa anaolewa asingetafuta mwanamume katafuta mwanamume wake mlevi.
Tafuta chako mjini.
Sasa yeye yana beki mlevi levi mbwa ko.
Kumbe na mwanaume wake. Asa kumbe anahangaikia nini kati mwanaume wake naye? Asa ukumuona mwanzo kama mlevi. Ukumuona mwanzo kama mlevi. Dada, tulia na ndoa yako.
Bibi, hebu pita huku bwana usituharibu.
Kudanga tuachie sisi tulikuwa tuko single. Sio.
Ndio ukomee kujua mwanamume wa mtu sumu.
Ovyo. Nenda bwana usini nini?
Unajifanya mjanja. Sasa subiri. Yaani siku ya leo lazima nikutane na mume wako. Na sio kukutana naye kwa maongezi tu, bali hata kukutana naye kimwili. Utaona.
Uwe mwanga kumulika, kumulika, penzi letu lisipotee, lisipotee. Moyo wangu umeubeba, umeubeba, twende wote tutembee. Penzi langu nitakupa, maana moyo nimekupa. Ah, ah, ah. Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Mwili wako nimeutunza, sikosei, sikosei. Moyo wangu nishakupa, sikosei.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali.
Samahani kama nakukera, lakini kiukweli hata mimi nashindwa kujielewa Lisa. Umekuwa ukiutesa sana moyo wangu. Kuna upendo mkubwa sana huko ndani ya moyo wangu ambao unanisukuma nikuelezee hisia zangu. Lisa, upendo wangu niko nao ni kukuhitaji wewe, ikiwezekana wewe mke wangu. Serious Lisa, moyo wangu unateseka juu yako. Okay. Itabidi nivumilie kwa sababu hata usiku nashindwa kulala vizuri.